Yatakiwa ataani, utukulie upole, ufikirie mara mia, ufikirie hata kama kuna uwezo wa kufikiria zaidi ya mara mia. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja, alikuwa na mke mwema, mke mashallah, mcha Mungu, lakini zikimpanda zikimpanda haogopi kusema lolote. Siku hiyo akamkasirisha kitabia, mume na mke kukasirishana. Basi mwanamke lilimtoka akamwambia, wewe wala si mwanamume, na kama ni mume kisawa sawa, hebu niate. Nakumbuka siku moja nilimwambia rafiki yangu, kama wewe ungekuwa hii, ananiambia ustadhi, niangalie mimi nyewe zimenisimama. Kaambiwa wewe umeambiwa, mtu aliambiwa, haungeambiwa wewe ungekuwa hii. Wewe waelezewa ni mtu aliambiwa na mkewe, kama wewe ni mume umekamilika, ni mume una uume wako wewe, rajal, lau kunta rajal talikni, lau wewe ni mume wa kisawasawa, hebu niache. Mume huwezi, haula wala quwa. Mwanamume hewallah, ahsanta, keti, hasira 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 zikatua. Unajua mimi nina mfano hutoa siku zote. Mume watu wowote wawili wakikasirika huwa ni mfano wa chai ilotoka motoni. Chai umetoka motoni ukaitukua, imenichoma. Kosa la chai, kosa la wewe ulokunwa. Ilikuwa una uwezo iate ipowe ukainwa uzuri, lakini wewe haraka. Ndio watu wakikasirika mwate. Sasa hivi hasikii neno, mwambie ametamteremsha hasira zake, atake. Hakufahamu asli, hakufahamu. Ngoja mpaka zishuke, muate anene atakalo. Wewe si mume, we mwenyewe uozewe, we muate tu. Kwani mtu akikwambia umeolewa huwa kweli umeolewa? Mangapi hawaambiwi na wameolewa? Kuambiwa si maana hakika. Kisha wewe angalia kwa Mungu. Kwani wewe ukiambiwa mrongo kwa Mungu, wajua wewe si mrongo, Mungu ndo atanena, nilikuwa sijui, kumbe ni mrongo kweli, mbona amenyamaza? La hasha. Wangapi usingiziwa unafiki na si wanafiki? Wangapi usingiziwa ni wa kweli na si wa kweli? Wangapi husifiwa na hawastahiki sifa? Wangapi hutukanwa na hawastahiki matukano? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna mama na mtoto mdogo, amebeba mtoto mdogo. Ukapita watu, mmoja amevaa kama wapitao viongozi, shangiliwa. Si wajua wewe? Yule mama akasema, ya Rabbi, mjalie mtoto wangu awe kama ule. Ule mtoto akamwambia, la ya Rabbi, usinijalie. Ule mama akashangaa, huyu kiongozi, mi utaka wewe kiongozi, wewe unaenda Mungu asikujalie. Kitahamaka mbele ya Mtume, mmepita mtu tu wa makonde, mwizi wahide. Ule mama, ya Rabbi, usimjalie mtoto wangu awe kama huyu. Ule mtoto, ya Rabbi, nijalie kama ule. We kijana una kiao wewe, maana hata wako si wazimu, nijue wazimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amesema kweli. Yule wa kwanza wamemsifu na ni urongo, huyu wa pili wamemsingizia na si kweli aliyoyafanya. Kwa hiyo amekubali yeye huyu awe hakikatul amri. Hawa wamsingizia, lakini kwa Mungu wapendwa, huyu hakufanya makosa. Sasa huyu mume mkewe zimempanda, wallahi mimi hukwambia wewe si mume, talaka yataka wanaume, wewe huwezi kuitoa. Ndo wanavyosema wanawake namna hiyo. Sasa usipoyua wewe unaambia mimi si mume, ngoja nikuoneshe ume wangu wewe. Sahi wallah nani kapoa, chai imepoa, mekunwa, hii haina sukari. Manake ikipoa utaweza kuyua inao sukari imetokea, ikiwa moto hutoyua chochote. Ndo binadamu akiwa moto haelewi chochote. Kukatokea tena siku ya pili, ikawa ndio tabia, akikasirika yeye humwambia lile neno hilo. Siku hiyo yule mwanamume akasema, ngoja, 40 yake leo imefika.
Mimi si mwanamume, wewe si mwanamume, mwanamume gani? Wiri nioneshe kama mwanamume. Mimi si mwanamume. Haya, ule mwanamume akatukua bahasha kwa ameshairakibisha, akafunga, akamwambia haya, shika, nenda zako kwenu. Utaniua mimi mwanamume au si mwanamume? Mwanamke akatoka. Na yuwe hawa wanawake, ukimwona mwanamke sauti iko yu, ni hata, ni hata, ukisha kumwambia mmekuwa hata. Sasa wewe ulikuwa ukililia talaka, kilio cha nini? Talaka si mchezo jamanini, si mtezo. Uliambiwa yahtazu arshur rahman, si mtezo talaka. Mwanamke akatoka kwenda nyumbani. Sasa ilikuwaje mimi leo yule mpaka akaniata? Sasa kukumbuka ule wema akiketi naye siku ya kwanza, siku ya pili, aanza kujuta. Imefika siku ya 20 nana ameinua simu, salamu alaikum, nimkusalam, pole bwana, nimekumisi sana, wallahi ilikuwa ni hasira, sijui nini sijui nini. Sasa mwanamume sasa naye, sasa wewe wataka nini? Nataka tusameheane. Lakini si umeomba talaka ni wewe mwenyewe, si wataka kuniua kwamba mimi mume au si mume? Si uliniambia wewe mwenyewe kwamba mimi si mume, na kama ni mume mmetaka kuonesha mimi ni mume. Wewe ni alfu rijal, wewe ni wanaume alfu, hata si mume mmoja. Lakini basi amekwisha. Tafadhali nakuomba unisamehe, sijui nini sijui, sifanyi tena, nimejuta, nimerudi nyuma. Akamwambia ha, nenda kaangalia ile barua uisome. Amuuliza, kwani wewe umeisoma barua? Si najua barua umenipa talaka yangu. Nenda kaisome basi. Barua akaenda akiifungua, imeandikwa mamake fulani, wallahi wanawake milioni lao nikapawa mimi hawawezi kulingana na wewe mwanamke mmoja, na lao mbingu na ardhi zikafungana, mimi siwezi kukuwata wewe. Lakini ule mwanamke hakuifungua yeye, aliona hii barua amepewa akaiwa moyo kwa moyo nini? Alhamdulillah, sihaba kumbe hakuniata. Sihaba mume wangu, asante mume wangu, wallahi wewe ndio mwanamume. Wallahi na yeye ndio mwanamume. Angalia, angalia namna gani mwanamume ambaye kwamba alijua hizi ni hasira tu. Sahaba aja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikia namna gani Sayyidatuna Aisha aporomosha mistari juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mpaka ametoka, Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, mbona hawa hukutia pressure? Amwambia, gharat ummukum, mama yenu umeshikwa na ghera. Basi tabia, gharat ummukum, mama yenu ghera zimshishie. Kwa nini fulani imeleta chakula huku yeye haisi kukipika? Basi uniletea chakula huku huku, kwa nini nimekuletea wewe, semwetea mumewe? Kawa hasira, hii ni dharau, hii sijui nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuata, maona huyu maneno mingi akashika ndia akatoka. Ya Rasulullah, mbona hawa hukukosesha raha? La, hanikoseshi raha. Sasa nimfanye nini? Nisimpe nafasi? Manake kuna watu hawapi nafasi hata kuzungumza, hata nafasi ya kuzungumza. Ve, shika adabu yako, sitoi toe maneno. Mpe nafasi, kwani maneno yatakufanya nini? Yatakuambua. Nani aliotukanwa akatoka na kovu kovu? Kwate anene, mwishowe ni haya. Mwendani wako aliambiwa we mume. Hebu tusawirishe sisi tumerudi majumbani uambiwe namna hiyo. Si makofi siku hiyo. Naambia mimi mume, ngoja nikuoneshe sasa. Tena utamtwanga ngumi za boxing. Pangine kuanzia ujanani wako huyawahi kupigana, ndo siku hiyo hupigi wapigana haswa. La, haitakiwi namna hiyo.